Hii ni Maganga TV. Shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF limeelezea kusikitishwa kwake na malalamiko ambayo yamekuwa yakirushwa kwenye mitandao ya kijamii yakimwonyesha nahodha wa timu ya New Generation ya wanawake akilalamikia kupungukiwa ama kukosa kabisa uwezo wa kurudia visiwani Zanzibar. Timu hiyo ya wanawake ya New Generation ilikwama mkoani Geita ikitokea nchini Uganda ilikoshiriki michuano ya klabu bingwa Afrika soka la wanawake.
Kwa majina naitwa Warda Abdul Hakim Mwinyi kutoka team captain kutoka New Generation Queens. Ndugu wa Tanzania na wadau wa michezo kwa ujumla, sisi ni New Generation kutoka Zanzibar. Tumeenda kwenye mashindano, tunatokea kwenye mashindano ya klabu bingwa Uganda. Mpaka sasa tumekwama, tupo hapa Geita. Tunatakiwa tutoe milioni 4 za gari na hatuna uwezo wa kutoa hizo milioni 4 za gari. Tunaomba mtusaidie, tumekwama, hatuna hela kulipa ya gari, hatuna hela tukifika Dar kwenda Zanzibar, wala hatuna posho. Kwa hiyo Watanzania, wadau kwa ujumla, wadau wa michezo, tunaomba mtusaidie sana na mtusapoti tufike Zanzibar.
Suleiman Jabir ni rais wa shirikisho hilo visiwani Zanzibar, ameweka bayana mbele ya waandishi wa habari uwazi kuhusiana na sakata hilo.
Shirikisho la Futboli Zanzibar limewaiteni hapa kwa lengo moja tu. La kwanza kabisa ni kueleza juu ya kadhia iliyotokea kuhusiana na timu yetu ya New Generation ambayo ni klabu bingwa ya soka la wanawake Zanzibar. Kama tunavyofahamu, timu yetu hii ilikuwa inashiriki katika mashindano maalum yaliyoandaliwa na shirikisho la mabaraza na vyama vya futboli kwa Afrika Mashariki CECAFA, ikiwa kwa njia ya kutafuta mwakilishi wa kanda hii ya CECAFA ambaye atakwenda kucheza CAF Women's Champions League, kwa maana mashindano ya klabu bingwa ya wanawake ya Afrika ambayo yatakuwa yanasimamiwa na shirikisho la futboli la Afrika. Michuano hiyo ilikuweko nchini Uganda na ilifanyika katika miji miwili ya Jinja na Kampala. Tunashukuru timu yetu hii ilikuwa ni mwakilishi na kweli ilikwenda huko. Tunashukuru imekwenda kwa salama na amani, na pia ilishiriki mashindano hayo kwa salama na amani, lakini hata pia tunashukuru performance haikuwa mbaya sana, kwa maana ya kuwa kama ilivyokuwa kwa ndugu zao wa under 18, timu yetu ya taifa ambayo ilimaliza michuano ya CECAFA hivi karibuni. Kitu kikubwa ni kuwa ile performance ilikuwa ndio kitu muhimu zaidi kuliko results, kwa maana ya kuwa mechi yao ya kwanza walifungwa 3-0, 3-1 sorry, lakini wakafungwa tena 1-0 na kumalizia mechi ya mwisho 2-0. Na huko nyuma, kwa wale ambao, kwa waandishi mliobobea kama nyinyi ambao mnafahamu juu ya soka la wanawake lilivyokuwa kwa upande wetu wa Zanzibar, tunapoingia katika kanda hii tulikuwa mara nyingi sana ni wale ambao tunaonewa kwa magoli mengi sana. Kwa hiyo hilo tunashukuru sana kuwa kuna mambo ambayo yanaonekana, kuna improvement tunasema kwa Kiingereza, kwa maana ya kuwa kuna mabadiliko ya hali ile tunaita ni chanya zaidi, kwa maana ya kuwa kuna positive impact. Kwa hiyo tunashukuru hilo. Lakini kama tunavyofahamu, wakati ambapo walimaliza mechi yao juzi Jumamosi na kuanza safari yao, kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, saa 3 ya usiku waliondoka Uganda na kuelekea nyumbani. Na wakiwa nyumbani sasa, jana ndio tumeanza kupata taarifa. Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kukanusha, kwa maana ya kuwa viongozi wa ZFF walikuwa hawataki kupokea simu zao. Jana ni Jumapili, bahati mbaya sana maeneo ambayo anakaa katibu mkuu wangu hapa, kwa wale waliokuwa wanakuelewa kule, wakati mwingine inakuwa kuna tatizo la network.
Lakini mimi hakuna mtu kutoka New Generation ambaye alinipigia simu, isipokuwa nilikuja kupigiwa simu baadaye na mkuu wa msafara, na tena baada ya sasa kuanza kupata habari hizi kwa baadhi ya watu. Nilikuwa sijaona hiyo clip, lakini tu kulikuwa kuna mtu ananiambia mbona nasikia kuna malalamiko ya timu yako ya New Generation. Na kweli nikakuta miss call ya mkuu wa msafara, nikampigia. Ndio akili yangu ni kuwa na pengine anataka kuniambia tulishafika nyumbani. Akanieleza hali halisi kwa Mheshimiwa Rais, tuna changamoto na changamoto yetu sisi tumekwama. Yeye aliniambia tuko Kahama, tumekwama. Tatizo ni kuwa gari halina mafuta, lakini kama hiyo haitoshi, hata driver naye anaonekana kuwa hayuko tayari kuendelea na safari, kwa sababu hapo mapema alikubaliana na hawa watu alipwe milioni 5,500,000, lakini amepewa milioni 2 tu. Kwa hiyo hapo ndio kadhia hiyo ilipoanzia. Lakini tukirudi nyuma, mimi baada ya kuingia katika uongozi wangu huu tarehe 9 kama sikosei, nafikiri kama kwenye tarehe 15, siwezi kukumbuka vizuri, lakini katika wiki moja baada ya kuingia kwenye madaraka nilikutana na timu ya New Generation Mao Zedong wakiwa wametoka mazoezi, nikaomba kukutana nao na nikawauliza nini mipango yenu ya safari, kwa sababu kama alivyoanza kuzungumza katibu mkuu wa ZFF ni kuwa serikali kupitia baraza lake la michezo, idara au kamisheni ya michezo na hali kadhalika ZFF, mara nyingi sana jukumu letu linakuwa pale ambapo timu zetu za taifa zinapokwenda katika mashindano haya ya kimataifa au ya kitaifa, inakuwa ndio jukumu, na hapo tunakuwa tuna dhima juu yao. Lakini mimi baada ya kukutana na New Generation na kuwaeleza mipango na kuuliza mipango yao, hawakunipa jibu sahihi zaidi ya kuniambia kuwa bado hali yetu sio nzuri. Je, katika hilo kuna program yoyote, kuna proposal yoyote ambayo mmeandika kuomba juu ya safari yenu? Sisi safari yetu mheshimiwa, tuko vizuri, tunachoomba ni kupata hizo milioni 5, hizo zitatupeleka. Kwa hivyo tumo katika kushughulika na hilo, na ni matumaini yetu kuwa tutafika pahali litawezekana. Basi mimi kwa nafasi yangu nilikaa na wenzangu wa kamati ya utendaji tukalizungumza pamoja. Tunajua kuwa haijawahi kutokezea na haijawahi kufanyika hivyo, lakini basi pengine na mimi kwa utu uzima wangu na kwa umri wangu vile ulivyo, nikasema kama baba, hawa vijana hebu tuone tunawasaidia vipi. Na baada ya majadiliano tukasema katika hizo 5 basi sisi tutoe 2. Nashukuru tukajichanga changa wenyewe na kweli milioni 2 hizo tulizipata. Lakini kama hilo halitoshi, tulikaa tukafikiria kuwa kama wanataka kwenda Uganda, kwa nini pia tusizungumze na wenzetu wa TFF? Wana magari ambayo pengine kama tunaweza kuwazima gari moja la TFF. Na kweli kwa gharama zao za milioni 5,500,000 tulizungumza na driver wa TFF, jina tunalo, ambaye tulikubaliana yeye akawa yuko tayari kuipeleka timu kwenda na kurudi Kampala, Uganda kwa shilingi milioni 4.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Maganga TV.